Kwa kipindi kifupi tu cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa umeweza kupokea zaidi ya trilioni 1.3 ambazo zimeenda kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo, na miongoni mwa shughuli hizo ni pamoja na eneo hili ambalo tupo, kwa maana ya sekta ya elimu, ambako nako fedha zimepokelewa nyingi, na kama mkuu wa shule alivyosema hapa, shule hii peke yake mpaka sasa hivi imegharimu shilingi bilioni 4.45. Na nitumie pia nafasi hii kutoa rai kwa wadau wengine ambao wako ndani ya mkoa, lakini na wadau wengine pia ambao ni wawekezaji kwa namna moja ama nyingine, kwa kadiri wanavyopata basi angalau na wenyewe asante, waseme asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kurejesha kwa jamii. Kwa rai nyingine inatolewa kwa wadau wengine wa maendeleo kuunga mkono juhudi hizi za serikali kwa kufuata mfano ambao umefanywa na CRDB katika mkoa wa Katavi. Sasa rai yangu kwenu, kwanza kwa mkuu wa shule ukisimamiwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nsimbo, ni lazima kutunza vifaa hivi ambavyo leo vimekabidhiwa, kwa maana wakurugenzi wote ambao wamekabidhiwa vifaa hivi, viti na meza, lazima tuvitunze, vitunzike na viweze kutumika kwa kizazi kilichopo tunachowaona na kinachokuja kwa baadaye. Vikiharibika muhakikishe na vitengeneza, msivitupe. Na sio hivi tu ambavyo vimetolewa na CRDB, bali ni jukumu lenu wakurugenzi kuhakikisha rasilimali zote za shule zinatunzwa, ikiwemo hii viti na meza, lakini na shule yenyewe kuhakikisha inakuwa na usalama wa kutosha ili kuzuia uharibifu unaoweza kusababishwa na watu wengine wasiokuwa na nia njema, kwa maana wezi, vibaka na watu wengine kama hao.
Kupitia taasisi yetu Tanzu, tuna kampuni Tanzu inaitwa CRDB Foundation. Tukasema tuje na program inaitwa Keti Jifunze. Hii program inalenga kuhakikisha kwamba inatoa samani, madawati, viti, meza kwenye mashule. Tumeona kazi kubwa ambayo serikali imefanya ya kujenga madarasa kila mahali, lakini sisi pia tukasema hebu tuje na hii program isaidie katika kujenga, kutengeneza hizi samani ambazo zinawekwa kwenye mashule, na programu hii inafanyika Tanzania nzima. Jumla tumeweza kutengeneza viti na meza 166. Tumeleta hapa Katavi Girls, nafikiri viko 60, meza 60 na viti 60, lakini tumepeleka pia kwenye shule ya Kagunga Green pamoja na Usimbili Secondary School. Wote hawa wamekuwa wanufaika.
Kwa majina naitwa Precious Innocent Laswai, ni kidato cha sita mchepuo PCB. Kwa tunapata changamoto kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunashindwa kuwa na utulivu kwa sababu tulikuwa tunakosa hivi viti, na pia mida mingine kusoma inakuwa ngumu kwa sababu mazingira yanakuwa kama kidogo hayaturuhusu. Lakini kupitia hivi viti kiukweli tunashukuru sana na tunaweza tukajihisi amani katika kusoma kwetu.
Helena Ayubu Vegula, niko kidato cha pili katika shule ya sekondari Katavi Wasichana. Tunashukuru sana benki ya CRDB kwa sababu imeweza kutatua baadhi ya changamoto zetu ambazo tulikuwa tunazipitia sisi kama wanafunzi. Kwa mfano, tulikuwa tuna ukosefu wa viti na madawati. Ilikuwa ni swala gumu sana kwa upande wetu. Tulikuwa hatusomi kwa makini darasani kwa sababu unakuta yani kiti kimoja tumekaa watu wengi sana. Kwa tunapoteza ile concentration ya kusoma. Lakini wameweza kugundua changamoto zetu, wameweza kutuletea viti na meza ambavyo tunaamini ya kwamba vitaweza kutusaidia zaidi katika kuenenda katika masomo yetu na wengine pia, kwa sababu tumepokea form 5 wengine, maana yake population imekuwa kubwa kwa upande wa shule yetu. Kwa ni kwamba hivyo viti na meza vinazidi kutusaidia na kutuwezesha kwa hata wageni wengine ambao wamefika, kwa sababu haikuwa rahisi, lakini tunawashukuru sana kwa mchango huo. Sambamba na hilo, tunamshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kugundua thamani ya msichana au thamani ya mwanamke katika jamii. Ameweza kutusaidia kwa kutujengea shule za wasichana kila mkoa. Tunamshukuru sana kwa hilo, na pia tunaahidi kufanya vizuri Vizuri tena vizuri.